Mgeni wetu rasmi Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye ndiye rais wa taasisi Al-Wadud yuko hapa, ni haki yazungumze yeye kama yeye kwa nafasi yake aliyopewa, na pia kuwakilisha msafara aliokuja nao wakati ule kuja kuweka jiwe la msingi. Falyatafaddal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo alhamdulillah, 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 nimejaliwa kufika tena kwa mara ya pili. Kama alivyosema Sheikh, kamaliza kila kitu, na nimejua kwa nini wepesi wa hili jambo limefanyika. Kumbe alianza na Ayatul Kursi kunipiga kabla ya kuniambia lile jambo. Kwa hiyo madamu katanguliza Ayatul Kursi jambo limekwenda. Ndugu zangu, nawashukuru sana katika ufunguzi wa leo wa msikiti wetu na madrasa na nyumba ya Imam, na kuwepo kwenu kumenipa furaha zaidi kwamba kweli hapa kweli mko mnahitajia msikiti. Hudhuri yenu imenipa sura kwamba kweli mko mnahitajia msikiti, na alhamdulillah leo tumeuzindua msikiti, na inshallah sio itakuwa project ya mwisho. Kuna project zingine inshallah ambazo tumezungumza na mheshimiwa zitakuja baada ya hii biidhnillah alkarim, ikiwepo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na pamoja na kisima kama alivyosema mheshimiwa, inshallah kisima tutachimba biidhnillah alkarim. Ndugu zangu, tulikuja na ndugu zangu kutoka Omani mara iliyopita, na nilitamani tuje nao tena mara hii vile vile, lakini waliposikia kidogo kama kuna maradhi wakasema sisi hatuwezi kuja. Mimi kama mimi nitakwenda. Kwa mimi nikajitoa kasema nitakuja nyumbani, mimi si najua nyumbani, lakini walitamani sana kuja sana, lakini inshallah watakuja inshallah katika pengine baada ya Ramadhani watakuja tena biidhnillah. Mfadhili wa msikiti huu ndugu zangu katika imani simjui, ni mmoja katika watu wakubwa ambaye kajificha, hataki kujulikana. Alisema atakuja, lakini kaona ki protocol zao kiserikali kashindikana kuja. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu ameleta baraka kupitia Sheikh kama alivyosema, katanguliza aya za Kursi. Na mimi naishi Oman, lakini mfadhili kutoka Dubai, mfadhili kutoka Dubai, nchi nyingine kabisa. Kwa hiyo hizi inaonyesha kwamba vipi Uislamu una nguvu na vipi Qur'ani ikiombwa inafika, na dua za Kiislamu zinapoombwa kwa nia, kwa ikhlas, Allah anazipokea. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo kwenu hapa inshallah, na Mheshimiwa Ramadhani nakushukuru sana kwa kweli. Nimekutana naye mara ya kwanza Dar es Salaam, nilikuwa niko hotelini pale. Hotelini nilikuwa nimekaa, unajua mgeni, kwa nimekaa hotelini, hamna mtu ananijua, niko chumbani, kutoka naenda kula narudi. Lakini siku alipokuja mheshimiwa nilipewa heshima kubwa sana hotelini. Maana kila jamaa anataka kunisaidia, nikusaidie nini Sheikh? Nikamwambia. Kwa hiyo heshima yangu pale pale katika hoteli ikabadilika, kuijua na mtu mkubwa katika kuja kunitembelea mimi mtu mdogo. Kwa nakushukuru sana mheshimiwa, na inshallah tuko pamoja katika mambo ya kheri na tutasaidizana kila ambalo tunalohitajia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah tutafanya. Na kama alivyosema hapo nyuma kuhusu kisima, inshallah tutachimba, na kama kuna mwingine inshallah vile vile kama alivyosema Sheikh Hatmi yatakuja nyuma yake inshallah. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.